Nilikimbia kwa sababu wa ADF waliniwia mtoto, wanachoma moto, wanachoma na nyumba. Maisha ya kukula inakuwa kwetu magumu sana, kwa sababu hakuna kwenye tunaweza kulima shamba. Kwa kweli kuchunga watoto inakuwa vigumu sana, kwa sababu kwa hali ya leo watoto wanakuwa na iga iga matabia za wengine, na kwa sasa unaona mtoto anakuwa na telefoni yenye baba haya kuwaka naye, unakosa kama aliipata wapi. Wakati unamfuatilia kumuuliza, mtoto hawezi kukuletea majibu yenye itakujenga. Basi tunakosa tufanye namna gani? Hali ya watoto wasika wenyewe tunashindwa kuwalipia masomo, wakati wanaona sie wazazi hatutaki, hatupate kitu ya kuwasaidia, wanaanja beba mamimba na kujitafutia ndani ya site, inakuwa magumu sana.
Wala final bashaka wa papangu na mamangu na wadogo wangu. Ndio mimi naona maisha ishakuwa magumu sana, kupata chakula ishakuwa magumu sana. Mie ndio nashughulikia wadogo wangu. Mimi nenda natoka masomo, natoka kwetu kwenye nalalaka asubuhi, mimi nakia 14, nikishatoka kule 14 mimi nenda tafuta kakazi mwafu kakazi kama nikakusiripa wanapata wananipatia kule hata iko 20,000 francs. Ile 20,000 kwa tunapata cha siku moja kukula. Ye naye tu na ukimwelezea naye mingi na nasikia katasio hawezi kueleza yote. Mimi naona muuliza msenda muuliza kama msendeze par sendeze. Kwanza nilimuuliza niseme nyie muliponaka banaua wale wengine badogo banafuatilia mkitana nyinyi mnapona nyinyi mlivichama asie alikuwa kayula ronaka yote.
Baliuwaka bwanangu alikuwaka mréparateur anauzishaka na hevitu njo nalalaka niko na hechunga. Senye niliendaka fika pale kwenye anashindaka mimi nakutana damu mkioski. Nasema nti Mungu bashaua tu mubaba. Balimgongaka na marteau mara kukichwa. Njo niko naishi tu kwa neema. Mwenye ananisaidia na sombe ananisaidia, na mwenye iko nanisaidia na chupa ya mafuta ananipatia, kama iko deni ananipatia ya mafuta. Senye watoto wananiulizaka, mimi nawaambiaka papenu ashakenda kwa Mungu, tutamkutakayo. Nabo wanasema mbo kwa Mungu ni wapi? Nti kwa Mungu ko okuyulu, nti tutamkutakayo, tutakutakayo papenu. Njo nabo wanatulizana bati papetu tutamkutaka kwa Mungu. Njo ningali nalia siakuwa wa kutumika kwanza. Mimi napataka kunisaidia siakuwa wa kuenda mupori. Njo niko nasaidiwa tu kuvale venye viko nasema tunaingia kwanza hapa muka jardin na mimi nasaidiwa. Njo nishaka kuwa mtu wa huruma sana.
Maisha ya Kikristu kwanza kwenye wazazi wangu walikufia isacheza sana, siendake tena kisomo, kusema kweli siendake tena. Ingine mimi naona nikienda kisomo sitapata franga ya kukula kwanja mu journée ya ile siku.
Wakati yenyewe ilikuwa muda mwa fulani nienda nitafuta chakula ya watoto ya kuwasaidia, nikafika eneo ya Mkoko. Wakati niliingia kotea Mkoko kuingia mashamba ya Mapobu, nikaenda kutana tena ADF. ADF alinifukuza akaniita Muyomba, ikasimama. Wengine wanasema kafiri simama, nikakimbia. Wakati nilichoka, wakataka kunikamatisha, kunibania. Akasote, wakati alisote miti kambania, akaanguka chini. Mungu akanisaidia na mie nikajisove nikakimbia.
Ambayo inatoka au kwa government au kwa watu fulani fulani kwa kuweza kuwasaidia hivi, na kanisa ambaye iliwapokea imewapatia nafasi pahali wanaweza kukaa, ndio wako pale, lakini vile haina uwezo kuweza kuwalisha, kuweza kuwaangadre kwa mambo mengi. Desespoir ya maisha inaacha wanarudilia dini za asili, wachanjwe kutafuta uchungaji kutoka miungu isiyostahili, na hii mara moja inasababisha vile maisha ya Kikristo.
Nikinyanyua macho yangu kwa milima, kusaidiwa kwangu kutatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyeumba mbingu nayo nchi. Msaada wangu ni katika Bwana aliyeumba mbingu